Christopher David Tibuka, mkuu wa wilaya ya Siha, leo hii tarehe 4 Julai 2025 na kukabidhi wewe Mheshimiwa Hassan Bomboko, mkuu wa wilaya ya Hai, Mwenge wa Uhuru 2025 ukiwa unawaka, unameremeta na unawaka na unang'aa. Pamoja na mwenge huu na ukabidhi wakimbiza Mwenge wa Uhuru wapatao sita wa kitaifa wakiongozwa na ndugu Ismail Ali Ussi pamoja na wenzake watano. Pamoja nao na ukabidhi mratibu wa mwenge kitaifa pamoja na mratibu wa mwenge mkoa pamoja na wakimbiza mwenge wa ngazi ya mkoa. Hali kadhalika na ukabidhi vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika ziara hii ya Mwenge huu wa Uhuru 2025. Wote hivyo na ukabidhi vikiwa katika hali ya usalama na wakimbiza mwenge pamoja na wengine wote wakiwa katika afya njema. Naomba uwatunze kwa muda wote atakapokuwa katika wilaya yako. Hali kadhalika naomba utunze mwenge huu wa uhuru mpaka kesho utakapomkabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ili aweze kumkabidhi mkuu wa mkoa wa Arusha. Naomba Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Hassan Omari Bomboko, mkuu wa wilaya ya Hai, nakiri kuwapokea wakimbiza mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 wakiongozwa na kiongozi wao Comrade Ismail Ali Ussi. Nakiri pia kupokea msafara wao ukiambatana na waratibu wa mbio za Mwenge wa mkoa, lakini pia pamoja na vifaa vyote. Naahidi kuitunza itifaki ya Mwenge kwa kipindi chote ambapo Mwenge utakuwepo katika wilaya yetu ya Hai, kuwalinda, lakini pia kuienzi itifaki kwa wakati wote tutakapokimbiza Mwenge katika wilaya yetu ya Hai mpaka pale kesho tutakapomkabidhi mkuu wetu wa mkoa Senior Comrade Nurdin Hassan Babu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Wilaya ya Hai. Wilaya ya Hai ni miongoni mwa wilaya ambazo zinatengeneza mkoa wetu wa Kilimanjaro. Tuna tarafa tatu, tuna kata 17, tuna vijiji 62 na vitongoji 292. Kwa kipindi chote ambacho Mwenge wa Uhuru utakuwepo katika wilaya yetu, utakimbia jumla ya kilomita 90 na utatembea katika tarafa moja ya Masama, lakini utapita katika kata tatu, kata nne, kata ya Kia ambapo ndipo tupo, lakini kata ya Bomang'ombe, kata ya Muungano na kata ya Masama Kusini. Na kwa kipindi chote tutatembelea miradi, tutazindua na tutaweka mawe ya msingi katika miradi saba. Jumla ya miradi yote ina thamani ya zaidi ya bilioni 3.